Mambo vipi? Leo hii nipo hapa kwa shefu wako na leo hii kwenye kipindi chetu cha Kuku with Wema Sepetu tutakuwa na pishi linaitwa Comelina Spapaya. Comelina Spapaya Waswahili wengi wanapenda kuiita WhatsApp group. WhatsApp group yetu ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Watu wanakuwa na michanganyiko mbalimbali kwenye hicho chakula kinachoitwa Comelina Spapaya, lakini leo hii nitakuwa na mchanganyiko wa mayai. Haya mayai yamechemshwa, baada ya kuchemshwa yanatolewa lile ganda la nje. Pia nitakuwa na mchanganyiko huo. Kwenye huo mchanganyiko kutakuwa na green vegetable, wengine wanaipenda kuiita vuvuzela, lakini ni green vegetable. Unaweza ukatumia zile mboga ambazo hazilainiki kwa haraka, lakini usitumie mboga ya maboga, inalainika kwa haraka. Tumia dundwe, tumia Chinese papaya ni nzuri zaidi. Tutakuwa pia na mchanganyiko kuna mchanganyiko wa kiini cha yai pamoja na karoti pamoja na kitunguu kwa kwenye hii nani yetu. Lakini pia tutakuwa na ute huu hapa. Ute huu ni ute wa yai, yani ute wa yai ambao umetolewa kile kiini, ule ute wa peke yake. Basi utaanza kwa kuweka kiwese, Waswahili wanapenda kuita mafuta. Utaweka mafuta yasiwe mengi sana, kwa sababu unaweza ukatapika mpaka nyongo mafuta yakiwa mengi. Kwa hiyo sio vizuri kutapika chakula. Baada ya kuweka mafuta yako sasa, utafuata kuweka mboga ya majani. Sio mboga ya majani, mimi mwenyewe najaribu. Kwa baada ya hapo sasa utaweka vitunguu. Vitunguu if possible. Sorry, sio vitunguu kwanza, inabidi uanze mboga ya majani. Utaanza mboga ya majani, mafuta yakishaiva, lakini utaweka mboga yako ya majani. Sorry, sio mboga ya majani kwanza. Yaani unaweza ukaanza na hivi vinani, inabidi hivi vinani viungue kwanza. Sorry guys, sorry ni kwanza. Mboga ya majani hii unaweka baada ya nani hii. Unaanza vitunguu, inabidi vitunguu viive kwanza. Sorry kwanza. Sorry. Hii mboga ya majani inafuata mwishoni sana kwa sababu inabidi ilainike. Kwa hiyo unaanza kuweka nini, nikwambie kitu. Unaanza kuweka hii nini? Hizi ingredients za hapa. Vitunguu, mchanganyiko ule wa vitunguu pamoja na nani hii. Unaanza kuweka ule mchanganyiko wa vitunguu pamoja na vikaroti vile ndo unaviweka humo. Sawa nani? Utaviacha viiveive vitunguu hapo, viiveive. Baada ya hapo tavikoroga koroga ili visishikane. Visishikane. Vikishakuwa vimeivaiva, sorry kidogo, naomba niongeze maji. Vikishakuwa vimeivaiva, basi hapo sasa ndo utaleta ule mchanganyiko wetu wa nini, wa hizi mboga za majani. Vikiiva vitunguu utachanganya hiyo mboga ya majani, kisha utakoroga poultry yako sasa. Utaikoroga. Basi utakoroga koroga hapa mchanganyiko wako wa vitunguu pamoja na hiyo nani yako uliokuwa umeweka. Basi sasa mwishoni tena utaleta ule uteute, utauchanganya na samanini, sio ute huo mnaoufikiria, ni ute wa kiini cha yai hicho. Alafu nao tena utauchanganya, utachanganya kama hivi.
Baada ya hapo utaweka yale mayai yako sasa. Ha, samanini jamani, nilisahau kuweka chumvi. Solini jamani, nilisahau kuweka chumvi. Samanini, nilisahau kuweka chumvi. Yaani chumvi ndio ya kitu cha muhimu. Chakula bila chumvi hakiwezi kufika sehemu yoyote. Sasa hapa baadaye sasa utaongeza maji kidogo, samani. Baadaye utaongeza maji kidogo ili kufanya mboga yako iive.
Hili pishi letu la Comelina Spapaya linapikwa na hasa wa mama, wa vijana wadogo, wa kiume na wa kike, wote mnaweza mkalipika. Comelina Spapaya ni tamu sana. Wakati tunaendelea kusubiri liive, please usisahau kusubscribe ili uendelee kuangalia vipindi vyetu vya Kuku with Wema Sepetu. Kuku with Wema Sepetu is hotter, hotter. Kuku with Wema Sepetu yani inakufanya ujue kupika mapishi mbalimbali. Kesho kutwa nitawafundisha namna ya kupika ugali wa nani unaochanganywa na mboga humo humo.
Ukishaongeza maji yako kama hivi, utaliacha cha pishi liive kidogo kwa dakika chache. Basi baada ya dakika 6 au 7 pishi lako litakuwa limeiva kidogo. Sita kwanza, sita nyingi nimesahau. Baada ya dakika 2 na kasoro, yani dakika 1 kama na dakika 43 hivi, pishi lako litakuwa hivi. Utasubiri lipoe kwa muda wa sekunde 2. Basi baada ya hapo pishi letu litakuwa liko tayari kama hivi. Utachukua nini? Sahani yako. Jesus Christ. Utachukua sahani yako, utalipakua, utapakua pishi lako. Lazima liwe na mchuzi. Mwanaume, mapishi. Yenye sio biriani, lakini imekaa kama biriani. Biriani hii ni biriani ya mboga majani. Hii unaweza ukala, inaongeza uzito wa moyo, inasaidia mtu kuwa na uwezo wa kufikiri kwa haraka. Lakini unaweza kawa na kitu kama hicho. After hapo,
Haya mayai si yaliwekwa matatu, mbona mawili tena? Anyway, nitakuwa nilionja moja.
Aha, kwa hiyo chakula kama hiki unaweza ukakila jioni wakati unaenda kulala. Kinakusaidia pia kuota ndoto nzuri za kuokota hela, ndoto za unaolewa. Ni chakula chepesi, sio kizito, ambacho wanakula hasa watu ambao wana miaka 18 hadi 46 hivi.
Ui. Basi baada ya hapo utakuwa na kakinywaji kako pembeni, ambako ukiwa na vinywaji vya rangi nyekundu ndo nzuri zaidi. Utakuwa na kakinywaji kako pembeni, then utaanza kula. Ni chakula kizuri sana. Kwa wale ambao mlikuwa mmesahau, inaitwa Comelinas Papaya. Comelinas Papaya ya kwetu ambayo tumeiandaa ni mchanganyiko wa mayai. Alafu kuna kitu kingine nimesahau. Kwenye ule mchanganyiko nimesahau limao. Yaani kwa huu lile limao unalikamua. Ukilikamua ndo unatoa zile mbegu, ndo unachanganyia kwenye zile nani hii, zile karoti pamoja na kitunguu, ndo unavichanganyia mle. Vile vinasaidia kuleta ladha. Limao linasaidia kuleta ladha ili usitapike. Maana huu msosi usipokuwa na nani na malimao utatapika kufa mtu. Yaani utatapika kufa mtu. Kwa hiyo kwenye ile nani, ile mchanganyiko ule wa karoti, kitunguu na kile kiini cha yai utaweka na limao. Limao kidogo, then ndo unananilia. Unaandaa. Kwa wale wanaotaka kupungua uzito, inatakiwa utumie vyakula kama hivyo. Na chakula kama hiki ni nzuri ukila ukiwa una njaa. Kama umeshiba utatapika, maana hizi ni mboga za majani, utatapika.
Mayai haya utatapika. Kwa hiyo ni nzuri ukiandae ale mtu ambaye ana njaa sana, sio kitu nomo. Kwa hiyo msisahau pishi letu hilo limeandaliwa na mimi mwenyewe. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kutoa maoni yenu, kwa sababu sio muda tena nitawaletea nani upishi wa Amelina Asculenta. Amelina Asculenta ni pishi zuri sana, nalo nitawaletea hivi karibuni, nalo mtajifunza namna ya kulipika. Lakini kwa leo nao tunaweza tukaishia tu hapo, tunaweza tukaishia hapo, lakini ni pishi zuri sana. Sio biriani hii, sio biriani. Mtajichanganya, mtaanza kuhisi hii ni biriani. Sio biriani. Inaitwa Comelina Spapaya, mchanganyiko wa mboga ya majani pamoja na vitunguu, karoti, malimao, kiini cha yai na yai lenyewe. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment.